Kuna taarifa moja nchini Kenya ambayo imemhusisha mwanamke mmoja ambaye jina lake limeweza kuhifadhiwa, na mwanamke huyu bwana ameweza kufikishwa mahakamani na hukumu yake imeweza kusomwa, ambapo mahakama ya Kenya nchini Kenya imeweza kumwamuru mwanamke huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu ambazo zipo nje kulipa faini ya shilingi 40,000 za Kikenya ambayo ni 600,000 za Kitanzania, ambayo ni shilingi 600,000 kwa hapa nchini Tanzania, baada ya kukutwa na hatia ya kuchukua kiasi cha shilingi 800 ambayo ni sawa kama shilingi 10,000 na kitu, ni 10,000 na something something za Kitanzania ambayo alichukua ya mpenzi wake kwa ajili ya nauli ya kwenda kumtembelea, na hakufanya hivyo. Manake hakwenda kumtembelea mpenzi wake baada ya kuwa amepewa hiyo ila ya nauli. Sasa tovuti moja ya huko nchini Kenya ambayo inajulikana kama Tuko imesema kuwa taarifa za faini hiyo zimeweza kutolewa na mwanasheria wa mwanaume huyo alijulikana kwa jina la wakili la Egg Nope. Kupitia ukurasa wake wa X, mwanasheria huyo ameweza kuandika mwanamke huyu alizima simu baada ya kupokea muamala huo wa nauli kutoka kwa mpenzi wake, jambo ambalo liliweza kumchukiza mwanaume ama mpenzi wake na kwenda kufungua kesi mahakamani. Aliweza kututi hivyo mwanasheria huyu. Sasa sheria hiyo unaonaje ikipita Bongo, wewe kama mmoja wa waathirika ambao unatuma nauli na watu hawaendi, unahisi nini kitatokea kama sheria hii ama kesi hizi zikaanza kusikilizwa Bongo? Tuandikie komenti yako kuhusiana na unajisikiaje, yani ikitokea tu mara pap siku umeamka unasikia mahakama imeanza kusikiliza kesi kama hizi za wapenzi kula nauli, sijui unakula nauli hauendi, unakusomeshwa, unasomesha mpenzi wako anakuja na kukataa. Ukisikia kitu kama hichi, yani umeamka nacho asubuhi, wewe kama wewe utachukua hatua gani? Ama ndio utakuwa wa kwanza kwenda kuripoti mahakamani na kuweza kumshtaki mpenzi wako ama wapenzi wako ambao wameweza kula nauli zako nyingi sana ambazo hatuzijui? Dondosha komenti yako. Mimi ni Ivona Sililo.